Chenye nataka niseme na niseme na ni ukweli na inaeleweka. Tunaangalia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, yeye amesema vizuri zaidi, yeye ndo alisaidia Ruto ili asiweze kung'atuliwa mamlakani. Na mimi ninawaambia hii kitu ni ukweli. Kwa sababu gani? Mimi nimekuja kusikia watu wanaropoka, wanapayuka payuka, ni kama sijui nini, ati Gen Z ndo walikuwa watoe Raila kwa nani, Ruto kwa mamlaka. I'm telling the truth. Nataka niwarudishe enzi ya Kenyatta. Wakati Kenyatta alikufa, tunakuja tunapata Moi akachukua mamlaka, tunapata kikundi cha Njonjo. Njonjo wakapanga kung'atua Moi mamlakani. Same same tumepata katika hii serikali ya Ruto. Tumepata Gachagua, history repeat himself. Tumepata Gachagua pia ametaka kung'oa Ruto mamlakani. Tumeona Ogolla aliuawa. Tujaiambiwa Ogolla aliuawa kwa nini? Hiyo tunasema hivi, hizi vitu zenye zinajificha ndo tunataka tujue, kumaanisha kulikuwa na siri fiche ili Ruto atolewe mamlakani, huyu ambaye anajiita sijua Mnyoro, sijua Mharo aweze kuchukua nini serikali. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, Wakenya lazima tufunguke macho sahihi. Haitakuwa sahihi ukiangalia mtu wa mlima, mtu wa mlima ameshajua ameshindwa, anatumia kabila zingine kujificha ndani. Mimi wacha niwaambie watu wa mlima, na mimi nasema hivi, watu wa mlima ndio wakuje wakuwe rais kwa nchi, na wapatia miaka 50 mbele, hamtawahi. Nafasi yenu iliisha, opportunity inakuja mara moja. Kwa hivyo mile kitu mimi nasema hivi, hatutakubali hati sisi hizi makabila ndogo ndogo tunataka kusaidika na sisi tunaenda kuinamia watu wa mlima. Watu wa mlima wanajisifu ati bila hao hawawezi rais hata kwa hiki nchi. Wacha niwaambie bwana, saa hii watu wa mlima, whether they like it or not, whether they like it or not, watu wa mlima saa hii tunawaambia ndio mtakuja kujua bila nyinyi nchi inaweza kuwa na rais. Na mimi nikimalizia nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, mimi ni die hard wa Ruto, mimi ni die hard wa Sakaja, mimi ni die hard wa Raila Amolo Odinga. Na nasema whether you like it not, hawezi nitoa hapo, whether kwa pesa, whether kwa vitisho, whether kwa uoga, nitasimama na viongozi wenye najua hao ndio wanatengeneza taifa la Kenya. Mimi ile kitu nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais Ruto anaenda kurudi, whether you like it or not. Ruto anaenda kurudi ni 10 bila break. Sakaja, ile kitu mimi naweza sema hivi, ukiangalia Sakaja kitu inaenda kumuokoa. Wamama walikuwa wanasumbukana kulisha watoto. Saa hii Sakaja ametolewa mama mzigo wa chakula. Mama anatoa shilingi 5 kulisha mtoto. Sakaja amesimama na chakula ya watoto. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hawa wenye wanakuja wanaitisha vikundi vikundi, hiyo haiwezi saidia, haiwezi saidia hata useme nini. Kwa hivyo viongozi wenye wako mamlakani, mimi nasema Ruto anarudi 10 bila break, na mimi najua Sakaja pia anarudi na nchi itaendelea mbele. Mbele, thank you.